Mtazamaji, hizi zote ni athari za utamu tuliopewa leo.
Kazi mbili. Unafungwa goli mbili.
Pole pole pole.
Sabu mbili tu Saiduni.
Pole baba.
Na kiungo bora yule nani yule? Akamiko. Diara ile. Wanasema wamefanya kazi. Kazi mbili goli. Wewe umefanya 10.
Wamekata sana. Basi.
Hamna goli hata moja. Unagonga mwamba tu unadhani ndio kulia. Uongo ule. Hamna uongozi pale. Hamna uongozi uchanga zile.
Ila utamu.
Wewe una kocha Ibenge anacheza fainali ya kabingwa. Sio kidogo brother.
Haya basi. Matola, Matola, Matola mwamba.
Hiyo ndio top ule.
Basi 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 basi. Haya.
Ibwe
Haya.
Ndani ya Simba tumtaki. Na wewe Ibwe, kama unataka ushindani, muombe Matola ondoke ndani ya Simba Sports, Mangungu ondoke ndani ya Simba Sports.
Mmefukuza kocha siku nyingi, mngekuwa mshaleta.
Ibwe, ukishindana Simba Mangungu huwezi kupata matokeo.
Mngekuwa serious, mngekuwa mshaleta kocha.
hawako serious.
Wangekuwa serious kama kwa unatimua kocha leo, kocha anakuja kesho. Mchakato wa kufukuza mwalimu unajulikana wiki moja kabla. Mnaanza kutafuta replacement, toa mtu leo, weka mtu kesho. Call it a day.
Kwa hiyo nadhani wangekuwa na mwalimu mpya baada ya kumfukuza Pantev wangepata matokeo chanya.
Of course, timu ikiwa na mwalimu mpya inakuwa na morali. Kwa sababu kila mchezaji anatamani kuwa determined kumuonyesha mwalimu anastahili kuwa kwenye first 11 yake. Mimi wamefanya ukweli, Simba wamefanya sabu hizi mbili ambazo nimeziona nikasema hapa sasa kazi ipo. Alipoingia Kibu na Selemani Mwalimu, nilisema this is it, kwa sababu mabeki wetu inawezekana waliwazuia sana wale wa kwanza kwa nguvu sana. Kwa hiyo zinaingia fresh faces hazijatumika zinakuwa na kweli walionyesha impact mara tu baada ya kuingia, lakini Allahu yaalam, nafasi ilikuwa kwetu leo. Nawapa pole kwa sababu hawakutegemea kupoteza. Tunawapongeza wa kwetu kwa sababu wameshinda. Tuangalie mbele tunakwenda kwenye mechi zinazofuata.
Unajisikia raha kiasi gani?
I say Rama, Rama, hakuna raha kama kulamba utamu. Sasa hivi kwenye bio yangu ya Instagram naenda kuupdate matokeo pale, naandika afisa habari mlamba utamu wa wagawa utamu.
Ibwe, mechi iliyopita dhidi ya Singida, wengi wachambuzi, watu wa mashabiki wanaona timu ilicheza vizuri na haikupata alama tatu, iliambulia sare bila kufungana. Mliwaambia nini wachezaji kuelekea mchezo huu?
Mpira ni vile ambavyo siku inakuwa. Mimi wanapenda kutumia neno kadari, alivyokukadiria Mwenyezi Mungu ndio itakavyokuwa. Tulicheza mechi Confederation Cup kule na Wydad. Tumecheza vizuri sana, lakini kosa moja ndio lilitugharimu tukaadhibiwa. Kwa hiyo kuna kujifunza hapo. Tukaja tukacheza Chamazi dhidi ya Singida. Singida walikuja, Azam tupigeni tuondoke. Tulifanya kila kitu, kipa wao akawa man of the match, haikuwezekana. Still bado mwalimu anajaribu kuitengeneza timu, anajaribu kuishape. Ili bao ambalo analipika Ibenge hili. Sisemi kwa sababu ya leo. Hiki ambacho anakitengeneza Ibenge leo na maboresho ya klabu ambayo yanafanyika Januari kwenye dirisha dogo la usajili. My friend, tutacheza mpira ambao tunataka kutuona. Mashabiki wetu nimesikia kuna wengine wanasema kwamba hatutakuja uwanjani, timu sijui haipati matokeo mazuri, afanyeje? Mimi nawaambia watulizane. Watulizane tu kwa sababu mpira ni process. Tumeanza reshuffle kwenye uongozi, pamefanyika baadhi ya mabadiliko na yameanza kufanya kazi. Sasa huku kwenye timu haiwezi kuwa ghafla sana kama ilivyokuwa huko. Tunaenda kidogo kidogo tunatengeneza timu. Kwa hiyo next time twende uwanjani. Tukitoka hapa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, wiki mbili. Wiki inayofuata kambi, wiki mbili. Alafu tunacheza michuano ya Mapinduzi, tunarudi kuendelea na Confederation Cup kwa sababu msimu huu tunacheza makundi, si unajua? Tuko kwenye makundi.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo tunaendelea na makundi, then tutarudi kuendelea na ligi kuu. So far ushindi mmoja, pointi 3, sare 3, pointi 6, tatu za leo 9. Kwa mechi 5 tulitakiwa kuwa na pointi 15, tumedondosha 6, not bad. Lakini tumerudi kwenye reli kwa sababu kuna timu zimecheza mechi 10. So obvious we are here.
Sana, utakie kila la heri.
Shukrani sana.